Lazima mfahamu kabisa mkurugenzi ndio mwenye mamlaka ya matumizi ya ardhi katika halmashauri ama katika jiji. Sasa sehemu zote watendaji wangu wote mnaoona, sio Engutoto, si Kaloleni, sijui hapa, hayo ni maelekezo ya mkurugenzi. Wavamizi wote ambao wanavamia maeneo ya serikali sasa tunayachukua. Hata kama mtu utakuwa una pesa mpaka zifike mbinguni pale, ilikuwa unaweza kufanya chochote mfanyabiashara wakati wa serikali za nyuma, lakini kwa serikali ya sasa hivi wewe mfanyabiashara unaweza kufanya chochote kile. Kwa hivyo sheria, taratibu na kanuni ndio zifuatwe katika kutoa na kuchukua maeneo ya wazi, kuchukua maeneo ya kwenye majiji, kuchukua maeneo kwenye halmashauri. Kwa hivyo wala hakuna lawama hapa. Nitawajibika mimi kwa maeneo ya Engutoto, Kaloleni, eneo hili hapa tulilopo hapa na maeneo mengine yoyote yale ambayo yatabainika kwamba kuna watu wameyavamia na wameyachukua. Waje tukae chini tufuate taratibu, sheria na kanuni, alafu tuangalie kwamba kama tunapa kwa kanuni gani. Lakini sio hapa. Hiki kibali kilishakwisha siku nyingi kabisa cha ujenzi hapa. Sasa kwa sababu mabati mekundu haya yamebakia hapa, mabati mekundu yamebaki. Nyie mmeshuhudia tangu mwaka gani hapa?
Si mwaka jana, mwaka juzi I think.
2018 mwezi wa 8 nimefika mimi hapa, mabati haya yapo. Kama huyu mtu hajajenga kwa sababu kibali chake kimeisha wakati, aombe tena. Lakini yeye sasa itakuwa ni uchafu. Halafu hata kwa usalama, hii barabara inapita watu, inapita viongozi, inapita nini. Hapa kuna magari yale pale yamekaa pale. Mtu akikaa na bunduki pale, alafu akalenga barabarani waue watalii, auwe nani.